Ameuza mboga, amelipia mtoto school fees, ndio?
Hata mimi nauzanga hapa nyanya, leo sijafungua.
Biashara imesimama yote.
Iko mtoto umefungia hapa, angekuwa ameenda shule, si ndio? Sababu ya ujinga wenu. Ita watu wakae hapa.
Sasa nikuulize, hii unga itatoka je 200 ifike 140, 150?
Ndio nakwambia ita watu wakae hapa na usiulize maswali kama hiyo. Ita watu wakae kwa hiyo uwanja, tuongelee.
Sasa wewe hutaki kuulize maswali.
Sasa wewe unataka usikizwe na sisi.
Mimi nitaongea kila kitu, nitawaambia hapa.
You are my elder brother.
Nitawaambia hapa.
Unaelewa?
Nikuulize swali. Swali moja tu. Nataka kuuliza swali moja. Ulikuwa hapa 207?
27 nilikuwa naishi Katwekera.
Ulikuwa huko, si ndio? Martha Karua alikuwa wapi?
Alikuwa ile side nyingine.
Sasa kwa nani?
Ako hii side yetu.
Akasaidia, si ndio? Ruto alikuwa wapi?
Alikuwa ile side nyingine.
Ya nani?
Ya Rao.
Ya baba, si ndio?
Ya mzae.
Sasa yuko wapi?
Sasa yako kwa
Hao watu wakisalimiana kesho, mtakuwa mmefaidika nini?
Ni siasa. Hiyo ni siasa mzee.
Ukiona Ruto na Raila umesalimiana hivi, mtakuwa mmefaidika na nini? Haya, wacha nikuulize.
You are on point.
Babaka ako shule?
My first daughter ako grade 3.
Anasoma sasa hivi. Fanya hivi.
Ataenda je shule na hizi mastori?
Ongea nao watu, mimi sina shida na mimi nisipigwa mawe. Nikipigwa mawe mimi nitatumia hii. Niende kotini nifungwe, lakini niseme maisha yangu. Ongelesha watu. Nakuja, sina ubaya. Sawa.
Sawa sawa.
Unaona.